Daniel Toroitich Arap Moi alikuwa rais wa pili wa Kenya kuanzia mwaka 1978 hadi 2002 baada ya kuwa makamu wa rais kati ya mwaka 1967 hadi 78. Alifahamika kama Baba Nyayo kwa azma yake ya kufuata mwongozo wa mtangulizi wake Jomo Kenyatta ndani ya chama cha KANU. Mwalimu wa shule ya msingi mzaliwa wa kijiji cha Kabarak, kaunti ya Baringo, Moi aliongoza Kenya kwa miaka 24 wakati nchi hiyo ikipitia kipindi kigumu kisiasa, upinzani mgumu, siasa za kutaka vyama vingi, maandamano katika vyuo vikuu, uchumi mgumu, ukosoaji mkali ndani na nje ya nchi na kubanwa kwa msaada wa kimataifa.
Mimi Daniel Toroitich arap Moi naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Kenya kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi nilizokupa bila chuki.
Moi anaacha nyuma historia yenye sifa lakini pia yenye doa. Aliishi Ikulu kwa muda mrefu zaidi katika historia ya Kenya. Aliitwa mtukufu rais. Redio na runinga ya taifa zilitenga dakika 10 za kwanza kusoma taarifa za mtukufu Baba Moi katika kila taarifa ya habari.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mcha Mungu ambaye hakukosa misa kila Jumapili wakati wa utawala wake. Utawala wa Moi ulikuwa wenye usiri mkubwa. Waliokuwa karibu naye wanamtaja Moi kama mtu aliyekuwa na msimamo thabiti, mwaminifu na aliyetimiza ahadi zake. Wakati wa utawala wake ulioanza 78, alijaribu sana kupendeza wananchi wake kinyume na mtangulizi wake, swala lililopekea baadhi ya wanasiasa kumtaja kama profesa wa siasa. Licha ya kwamba mara nyingi siasa za Kenya hutawaliwa na wingi wa kikabila, Moi alitokea kwenye kundi dogo la Tugen miongoni mwa kabila la bonde la ufa la Kalenjin. Japo Moi hakuhusika kwenye vuguvugu la Mau Mau lililopigania uhuru, aliunga mkono na hata kusemekana kuwa aliwapa hifadhi baadhi ya wapiganaji kwenye shamba lake. Machi mwaka 1957, Moi alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza weusi kuhudumu kwenye bunge lililobuniwa na Waingereza la Legco. Mapema mwaka 1960, Moi alikuwa miongoni mwa wajumbe wa Kiafrika waliokutana Lancaster House mjini London ili kuandika katiba mpya ya Kenya. Mwaka 1961 alifanywa waziri wa elimu na kisha baadaye kuwa waziri wa serikali za mitaa chini ya serikali iliyoundwa na vyama vya Kenya African National Union KANU na Kenya African Democratic Union KADU. Baada ya kifo cha Jomo Kenyatta Agosti 1978, Moi alichukua uongozi wa nchi hiyo na akaahidi kuendeleza taifa kwenye sera za Magharibi. Siasa za vyama vingi zilikuwa mzigo mkubwa kwa Moi. Alikumbana na wanasiasa kama Raila Odinga, Koigi Wamwere, Martin Shikuku miongoni mwa wengine wengi waliodai utawala wake ulikuwa wa kiimla. Alinusurika kupinduliwa kijeshi mwaka 1982 na kuwafunga jela wote waliohusika. Inadaiwa kwamba kulikuwa na chumba maalum cha kuwatesa wapinzani wake kisiasa chini ya jumba la Nyayo House. Kuelekea mwishoni mwa utawala wake, waliomkosoa walirudi kufanya naye kazi, walivunja vyama vyao na kuungana na KANU. Alieneza diplomasia na nchi za jirani. Wanamuunga mkono wanasema Moi alifanya kazi kwa mkono mmoja, huku mkono mwingine ukikabiliana na wapinzani wake kila siku. Lakini licha ya hayo, alijenga Kenya kuwa nchi yenye uchumi bora zaidi ya Afrika Mashariki. Alitangaza kustaafu akimteua Uhuru Kenyatta kumrithi, lakini badala yake Mwai Kibaki na muungano wa NARC ulichukua ushindi kabla ya Uhuru kumrithi Kibaki baadaye. Alipokuwa anamkabidhi Kibaki madaraka kwa ujasiri, licha ya kelele na kejeli za wafuasi wa upinzani waliokuwa wamejaa bustani ya Uhuru mjini Nairobi, Moi aliomba samahani kwa kila aliyemkwaza au kumtendea visivyo wakati akiwa madarakani.